Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu ala rasulillahi salamu wasalam. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, basi vinavyoonekana na visivyoonekana, basi kuweza kutujalia pia kukutana katika ukurasa wangu huu wa YouTube. Basi si mwingine inayoleta masomo haya ni Dr. wenu Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Ni mtaalamu wa miti na mtaalamu wa kufanya baadhi ya madua na baadhi ya mambo mbalimbali tofauti tofauti katika hii dunia. Kwa uwezo aliyoweza kujaliwa Mwenyezi Mungu karama hii, basi na mimi napenda uungane moja kwa moja na mimi na ukurasa wangu huu, basi uendelee kuriki au kushare na wenzako. Basi mimi huwa ninaleta masomo. Basi ukiwa na tatizo limekuzidi au umeshindwa kuelewa, unaweza ukafanya mawasiliano, lakini ukituma meseji nyingi, mimi wasipati muda wa kutuma meseji. Muda wote mimi niko busy, niko busy masaa 24. Sitaki nikudanganye, mimi muda wote niko busy, niko busy na mambo mengi. Sasa leo nataka nikupe elimu. Ukiwa na shida unaweza ukanipigia katika namba zangu zile zile za simu. Unaweza ukaziona pia chini au ukazipiga ni 0745382890. Pia unaweza ukapata namba nyingine 06 57 80 14 28, 06 57 86 14 28. Hizo ni namba zangu pia, au unaweza ukapata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 25575382890, au Imo au Instagram. Pia unaweza ukanifollow Instagram au ukanifollow Facebook Dr. Sharifu Sharifu, ukanifollow WhatsApp hivyo hivyo, basi na ukaweza kupata masomo mengi na elimu kubwa nayoitoa hapa mtandaoni. Basi leo nimependa nikuletee mambo mbalimbali. Ukisoma katika vitabu vina stori nyingi, lakini mimi nataka leo nikupe elimu itakayokusaidia wewe mwanadamu mwenye matatizo mbalimbali. Watu wengi matatizo ya maisha ya kimwili, tukigusia mwilini, basi kuna watu wanachezewa katika masuala mbalimbali. Pia kuna watu wanafanya dua lakini wenyewe pia wanatandikwa kweli kweli. Kuna watu wanafanya maombi lakini pia wanalogwa. Kuna watu wanafanya mambo kazi pia wanachezewa. Sasa kuna michezo ya aina nyingi na kuna taratibu zake na kuna matatizo gani. Wengi wamenipigia simu sehemu mbalimbali, wenye matatizo wanafanyia watu dua pia na wenyewe wanatandikwa, wengine wanaombea watu wanapigwa, wengine mimi kuna watu wananiomba miujiza. Mimi sitaki kuficha, kuna watu wananiomba miujiza, wengine ni watu wana karama kubwa sana baadhi ya mambo, lakini sitaki kutaja, hayanihusu mimi. Ninachofanya ni kazi yangu ambayo Mungu amenipa, hizo ni siri yangu baina ya wao. Lakini leo mimi nataka nikufundishe baadhi ya mambo katika dunia hii. Dunia hii imetindwa sana na uchawi na mambo makubwa pia na shetani ambao tunaweza tukasema tukaegemea upande wa Freemason, kwa sababu watu wengi vijana wengi, wazee wengi, wakina mama, wakina dada pia wanapenda maswala hayo. Ni wengi sana wananiuliza swala hili la Freemason. Freemason inahusiana dokta, unaweza ukaniunganisha? Basi mimi nakwambia mimi siunganishi wala sitoi namna hiyo. Au kuna watu wanauliza kuna maswala ya kafara nini. Mimi nakupa elimu ya kutumia viumbe majini. Tumepewa majini katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameturuhusu tuweze kuwatumia wawe chini yetu. Sisi tunaweza tukashirikiana nao katika masuala mbalimbali, masuala ya dawa, masuala ya kazi. Nikamtuma akanifanyia kazi mimi, nikamtuma akawa chini yangu kwa mamlaka ambayo nimepewa. Binadamu tumepewa nguvu ya kutawala kila kilicho chini katika ardhi hii. Basi tunaweza tukawatumia hawa viumbe tunavyotaka sisi, sio wao wanavyotaka sisi watu waendeshe. Sasa mimi nataka nikueleshe kidogo mambo kama hayo. Basi iwe naleteni masomo na elimu kubwa kubwa. Nikipata muda basi nitawaleteni masomo mengi. Leo nataka nieleze dawa moja hii hapa. Dawa hii inaitwa Tuja. Tuja ni dawa nzuri sana. Tuja inafanya masuala mbalimbali. Unaweza ukachoma katika zizini kwako, mfano wale wenye wanafuga ng'ombe, mifugo, choma dawa hii kwa ajili ya mifugo yako kukua vizuri. Mifugo inachezewa, mifugo inalogwa, ng'ombe inalogwa, mbuzi inalogwa, kondoo analogwa, kuku analogwa, bata analogwa, ndege yote analogwa. Kama una vitu vyako kama namna hiyo, basi wanaweza wakachezewa au wakalogwa.
Kama unafuga mifugo sasa basi dawa zipo nzuri kama hii, kama tuja, unaweza kuwa unachoma zizini kwako. Pia unaweza ukatafuta pingi za mlama, ukatafuta pingi za mlama kama hizo, ukatafuta miti kama hiyo, ukalaza mnyaa ukalaza katika zizini kwako pale, basi ng'ombe zikawa zinafuka, basi huwezi zikapata matatizo yoyote au maziwa. Pia ng'ombe wako ukitaka hasiharibike au mifugo yako isiharibike, basi unaweza pia ukaitengenezea dawa, mtu akitaka kuiba basi ikampatia madhara zikamfukuza. Mifugo pia na yenyewe muijali ndugu yangu, kuna dawa za mifugo kutoa maziwa, isichezewe. Kuna watu mnauza maziwa ng'ombe isiweze kuharibika, yale matiti yake yale inatumia basi yasiweze kuharibika. Basi kama wewe ni mgeni endelea kusubscribe. Kama mifugo inakusumbua pia kuna dawa za kuchanjia, kuna dawa za kuzioshea mifugo yako ikawa vizuri, isiangaliwe na kijicho. Kuna watu wana vijicho sana, basi tumia dawa hii kuchoma katika zizi yako. Pia dawa hii unaweza ukaitumia kuoga wewe, pia dawa hii unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuoza, kufungua ndoto zako. Kuna dawa za ndoto kwa yule anataka kuota, kuona maono, ukaona maono makali, kile kinachotaka kutokea, basi unaweza ukapata. Shukrani sana. Mwenyezi Mungu.